Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Huu ni mwaka wangu.
Sasa hivi umesherekeaje kwanza? Umeenda vizuri?
Imeenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu,
Ah,
Has billion.
ila siku ya tarehe 23
ah,
mnamo saa 1 za jioni
ndio,
nikiwa nyumbani kwangu na futuru,
ndio,
walikuja maafisa wawili wa TAKUKURU
nyumbani kwako hapo.
nyumbani kwangu nikiwa peke yangu
Aha. Mm.
kwenye meza, wakaniomba kwamba bana, tunakuhitaji kwenye ofisi zetu.
Ah.
Nikawaomba kwamba mimi nafuturu, naomba ruhusa yenu niendelee kula chakula changu, futari yangu, halafu tufuatane.
Mm.
Wakaniambia basi hakuna matatizo.
Wewe ulikuwa unafanya kama afisa TAKUKURU ulijitambulisha?
Waliniambia TAKUKURU ni maafisa wa TAKUKURU.
Ah, okay. Aha.
Sikusikia vizuri hapo.
Ah, baada ya kujitambulisha ukaambiwa kuacha kwanza umalize kufuturu. Baada ya kumaliza,
Baada ya kumaliza kufuturu, nikatoka nje,
ah,
nikafuatana nao kwenye gari yao.
ndio,
Sorry, walikuwa na gari yao wao mbele, mimi nikaingia kwenye gari yangu.
ndio,
Tukaenda mpaka kwenye ofisi ya TAKUKURU kule sehemu za Cheyo.
ndio.
Nilipofika kule TAKUKURU, tukaingia ofisini yao, wakaniambia tungoje maelekezo ya mkuu wa TAKUKURU wa mkoa.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulikaa mpaka saa 3 usiku.
Ndio.
Alipofika yule bwana akasema kuna mtu mwingine anahitajika atakaye kuhoji wewe. Kwa hiyo huyo mtu halo,
Aha. Ndio, nahusia.
huyo mtu mwingine wa kuhoji wewe akaja saa 4:30.
Tangu saa 1.
Na tangu saa 1 niko ofisi za TAKUKURU.
Aha.
Ilipofika saa 4:30 yule afisa mwingine wa TAKUKURU aliyekuwa ananihoji akaniambia kuna tuhuma mbili zimeletwa hapa kwako.
Ah.
Tuhuma ya kwanza, unatuhumiwa kwamba katibu wa mkoa wa Tabora ulimwazima gari yako akaenda nayo Dodoma, alikuwa ameitwa kwenye kazi za chama.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikamwambia sijawahi kumwazima na wala sidhani mlikuwa na haki ya kuniuliza mimi kama nimempa gari. Kwa nini msimtafuti katibu wa mkoa mwenyewe mkamuulize hiyo gari aliyokwenda nayo kaipata wapi na ni ya nani? Na njia rahisi ni kutafuta registration number, sijui kama mnayo. Wakanitajia, nikamwambia hiyo gari mimi sina. Na bahati nzuri siku hizi kila kitu unapata kwenye mtandao. Hata nyinyi TAKUKURU mkigugu hapa sasa hivi au mkaingia kwenye mtandao wa TRA mtaona hiyo gari imeandikwa jina la nani na iko wapi. Hiyo ndio ilikuwa tuhuma ya kwanza.
Aha. Aha. Ya pili, tuma ya pili.
Tuhuma ya pili wakaniambia tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2020 nilifanya kikao kwenye kata moja inaitwa Tambukareli.
Mm.
Kata hiyo kwa mujibu wa taratibu za chama ina wapiga kura 28 tu, wakati katika wilaya nzima ya kata za Tabora ni 29, wapiga kura ni 1186.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wanasema mimi nilikuwa nafanya kampeni. Nikauliza, je, mlinikuta ni watu wa TAKUKURU pale? Wakasema hapana.
Mm.
Sasa mna ushahidi gani ambao wakunituhumu mimi kwamba nilikuwa nafanya mkutano? Na kwa nini kama nilifanya tarehe 16 mwezi wa 3, leo tarehe 23, mpaka ilikuwa imeshafika tarehe 24, maana ilikuwa saa 6:15 hiyo.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia siku zimepita 70 mnakuja kunihoji, kuna uhalali gani katika swala kama hili?
Mm.
Wakasema bwana, hizi ni tuhuma na ni utaratibu wetu na tutaendelea na uchunguzi wetu, na sisi sasa hivi tutakushikilia mpaka kesho asubuhi.
Na kweli ilipofika asubuhi saa 2 hakuna mtu hata mmoja aliyekuja kunidhamini. Wakaniambia, mheshimiwa, unaweza ukaondoka. Nikawauliza, je, naweza kurudi Dar es Salaam? Wakaniambia, nenda Kenya ukitaka, mimi Dar es Salaam hatuna shida na wewe sasa hivi. Kama tutakuwa na shida na wewe tutakutafuta popote utakapokuwepo, tutakuita. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilikuwepo. Kitu ambacho nasikitika Bwana Sam ni taarifa za urongo zilizosema kwamba nimewekwa lock up siku 3, mara kama jana nimetafutwa na ndugu zangu, watoto wangu. Imenidhalilisha sana kwa kweli, nimesikitika sana kwa sababu kwenye mitandao imeandikwa habari nyingi za urongo kwamba nimekamatwa natoa rushwa. Mimi sijakamatwa na TAKUKURU katika eneo lolote chafu. Wamenifuata nyumbani kwangu, hawajanikuta natoa pesa, hawajanikuta niko kwenye kikao cha aina yoyote. Lakini nafahamu mimi inapofika uchaguzi, shekhe, mambo haya huwa ni lazima yatokee, na Waswahili wanasema hapa, kwenye embe tamu basi haziachi kupigwa mawe kila wakati kuangushwa.
Mheshimiwa Rage, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ndugu wangu. Jambo baba.
Alhamdulillah, kheri.
Nzuri Tanzania wani.
Una mpango wa kugombea ubunge Tabora?
Wallahi hilo ndio linasikitisha, kwa sababu hata kuniita mimi sijatoa nia, sijatangaza wala sijaamua. Sasa sielewi kwa nini waliniita mimi.
Lakini kwa maana kwa hali ya kawaida tulikuwa tunajiuliza hapa na Sam kwamba kama inaweza kutumika hii kama mbinu, kwa maana kwamba ukiwa una mshindani wako ama unayemwaza ama ambaye of course ameshaonyesha nia, kama inawezekana kuwa kirahisi tu unaenda kumtuhumu TAKUKURU, unatengeneza mashtaka yako unayoyawaza, then huyu mtu anaweza kukamatwa na vyombo vya habari vikaandika kila sehemu. Sasa hii inaweza kuwa ni kuchafuana kubaya sana kisiasa.
Ni kweli tunachafuana.
Ndio.
Ni kweli tunachafuana kisiasa, na huo ni utaratibu ambao uko mara nyingi sana hasa kwenye chama chetu hichi. Watu wengi wanapenda kuchafuana bila sababu yoyote.
Lakini kwa maana kwa nafasi yako ulionao sasa hivi unaruhusiwa kuitisha kikao chochote cha kukaa na wajumbe kwa sasa?
Mimi siruhusiwi wala sina nia ya kuitisha. Kwanza naitisha kwa sababu gani? Kinachowapa wasiwasi mimi Tabora hapa shekhe ni nyumbani kwetu kama ilivyo wewe Makanya. Kwa hiyo kila sikukuu ni tabia yangu. Kabla sijakuwa mbunge, hata nilipokuwa mbunge, Christmas lazima niwe nyumbani, Pasaka lazima niwe nyumbani, Idi lazima niwe nyumbani, ukitokea msiba mzito lazima niende. Kwanza mimi hapa ndio nimezaliwa Tabora, nimezaliwa mtaa wa Ng'ambo Street, nimekulia mtaa wa Rufita Street. Kwa mimi hapa niko nyumbani kwetu. Pia nimewekeza hapa, nina kituo cha radio, nina kituo cha televisheni hapa, na magari yangu yanayobeba tumbaku. Sasa mimi lazima nije nyumbani kwetu kila wakati. Kuna ubaya gani mimi kuja nyumbani?
Tulikuwa tunauliza kwamba kwa tuhuma hizo zinakunyima sifa ya kugombea.
Unaniuliza kwa sababu sijatangaza nia. Kwa hiyo labda ungesubiri swali hilo ukaniuliza itakapofika.
No, kwa mujibu wa kanuni zilizopo inakunyima sifa.
Haikatazi. Kanuni za CCM zinasema wazi, unaweza mtu yoyote ambaye unataka kugombea nafasi yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi unaweza ukatangaza nia yako, na wala si kosa. Iko kwenye kanuni na katiba za CCM.
Mheshimiwa Rage, unaweza hata kumuhisi mbaya wako?
Namweza, lakini sio vizuri kumuugua kwenye vyombo vya habari kwa sababu tayari ushahidi nimeshaukamata jana wa kwenye mtandao.
Ndio.
Mkubwa mmoja wa wilaya hapa Tabora mjini ndio alikuwa anapeleka hizi taarifa kwa mtu anichafue kwenye vyombo vya habari.
Basi Mheshimiwa Rage, tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini.
Haya, tuache hapo hapo.
Asante sana.
Nashukuru.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
Out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na